Hiyo ni Viva ni boy, mtoto wa God sio devil, rapper pekee mwenye uwezo, mwenye sababu na mwenye kila vigezo. Unaangalia Slimvevo, Vanny Boy.
Bwana, mara baada ya msanii Diamond Platnumz kufunguka kuhusiana na uhusiano wake kati yake na mzazi mwenzake wa kwa Madiba, namaanisha South Africa, Bi Zari the Boss Lady, kuhusiana na kuongea ama kuzungumzia kuhusiana na ukaribu na watoto wake mara baada ya siku moja Bi Zari the Boss Lady kumvutia ama kumtolea mapovu kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond alikuwa anakifanya, kutoa misaada kwa watu ingalikuwa watoto wake hawajali wala hawatumii pesa ya matumizi. Sasa kimeibuka kitu kingine ambacho watu wengi wameweza kuelezea ukaribu wa Diamond Platnumz na Bi Zari the Boss Lady. Hii inaonekana kuanzia nyimbo ambazo Bi Zari the Boss Lady anasikiliza na mpaka kwa watoto wake viklipu ambavyo anamtumia Mondi. Inasemekana kwamba Bi Zari the Boss Lady kuna clip ambazo anamtumia Diamond Platnumz. Unataka kufahamu ni clip gani? Bana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, hicho ni kitu cha msingi zaidi na zaidi. Pia kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, mara baada ya siku tatu nyuma ama wiki moja nyuma, kulikuwa na story ambayo ilikuwa ina trend sana, story ambayo ilishika vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na Diamond kutoa misaada ama kuzilipia kaya 500 kuhusiana na issue ya kodi, kwa sababu kulikuwa kuna ugonjwa ama ugonjwa ambao unaikumba taifa ama dunia kiujumla. Sasa baby mama wake ambaye anafahamika kwa jina la Bi Dada Zari the Boss Lady kutoka South Africa aliamua kumtolea mapovu ama aliamua kufichua siri ambayo Watanzania ama mafans ama aliamua kumwambia Diamond Platnumz kile kitu ambacho wengi walikuwa hawakijui kuhusiana na pesa ya matumizi ya watoto wao. Lakini speaking of Zari the Boss Lady kulalamikia kuhusu pesa za matumizi, imeonekana juzi kati ama siku moja nyuma Zari akisikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, ingalikuwa hayuko vizuri ama hana mahusiano mazuri na Diamond Platnumz. Zari alisikika akisikiliza nyimbo ya Jeje akiwa kwenye gari, na mwisho wa siku Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba hivi sasa wanazungumza ama wako kwenye mazungumzo mazuri, kwa sababu ukilinganisha na siku za nyuma walikuwa wanatumia mawakili wao kuongea na mwenza wake, yani kuongea na watoto wake, pia ilikuwa ni wakili kwa wakili, lakini hivi sasa Diamond Platnumz na Bidada Zari the Boss Lady wanaongea kabisa, hawatumii mawakili. Na watu wengi walikuwa na story zao nyingi sana wakisema kwamba Diamond Platnumz na Bidada Zari the Boss Lady design fulani hivi kama wamekaribiana ama kuna jinsi wanavyojirudi hivi. Lakini issue kubwa ambapo Diamond alisema kwamba wanazungumza na Bidada Zari the Boss Lady ni kuhusiana na watoto wao. Sasa Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonekana amewapost watoto wake ambapo wamerekodiwa video ambapo walikuwa wanamsalimia kama baba wao, wanasema hi papa, how you doing papa. Lakini issue ambayo imeweza kutrend sana ni kuhusiana na Diamond kuposti watoto wake wakimsalimia kama video ambayo video ameonekana ni ametumiwa. Sasa mtu ambaye alikuwa na rekodi watoto ile pale, watu wengi wamezani kwamba ni mama wao mzazi ambapo ni Bi Zari the Boss Lady, lakini kwenye hiyo nyimbo sasa ambapo Bi Zari alikuwa anaisikiliza ilikuwa ni nyimbo ya Zuchu ambayo inafahamika kwa jina la Raha. Sasa kwenye hiyo nyimbo ya Raha kuna maneno ambayo alikuwa anakatiza ama yakimba, na pia tukaweza kumuona Babu Tale ambapo ni meneja wa Diamond Platnumz aliweza kumweka ama kumtia kizingiti Diamond na kumwambia kwamba hiyo kupendwa raha ndio imenifanya mimi nishindwe, hebu tusaidie kufafanua hapo. Yani alimwambia kwamba amesikia mashairi ya kupendwa raha ameshindwa kuelewa, akamwomba Diamond aweze kumfafanulia. Lakini pia nikaangalia comment ama ukiangalia katika sehemu ya comment section katika video ya watoto wake Diamond, watu wengi wamefurahia ama wamependezwa na kitu ambacho Diamond amekifanya na kusema kwamba bora umejielewa ama bora umejua, tunajua sasa hivi utakuwa unatuma pesa za watoto, ama bora umejielewa, tunadhani sasa hivi utakuwa unatuma pesa za watoto, yani watoto watakuwa wanapata pesa za matumizi. Lakini watu wengine wanasema kwamba Bi Zari the Boss Lady kama anajirudi hivi kwa Diamond Platnumz. Je, Kuna ukweli ndani yake. Hii ni mara baada ya kumsikia Bi Zari the Boss Lady akisikiliza nyimbo ya Diamond Platnumz, na pia ameweza kumtumia Diamond video za watoto wake ama video ya watoto wake wakimsalimia, na pia background ilikuwa ni nyimbo ya Zuchu ambayo inaitwa Raha. Wewe unaonaje? Eh bana, this is Slimvevo and this is how we do.